Bismillahi rahmani rahim. Wakenya nisikizeni, yanitokayo kinywani, tajiri na masikini mujueni nasemani, musiyafanye ni duni, ujumbe upokeni.
Amani ni kama yai, Wakenya tulichungeni.
Wakenya tuandikeni na vitabu tusomeni, ujumbe tupelekeni mijini na mashambani, na mwanafunzi shuleni, kwani amani ni nini?
Amani ni kama yai, Wakenya tulichungeni.
Kisha tia akilini hata ukiwa njiani, usiyakunje mangumi kupigana na mwendani. Naomba tujifunzeni kuidhamini amani.
Amani ni kama yai, Wakenya tulichungeni.
Kwa eko tulichungeni, Kenya iwe nusurani, watujilie wageni tunakuomba manani, nchi iwe furahani, Kenya iwe ya zamani.
Amani ni kama yai, Wakenya tulichungeni.
Tusilibwage kwa chini, tulitieni kapuni, pamoja tushikaneni, tuvuke mamba mtoni, na kusudia madini ya kuhifadhi amani.
Amani ni kama yai, Wakenya tulichungeni.
Kenya ni pulikani hata na nchi jirani, bara hata kwetu pwani, tutangazeni amani. Mambo rui pana shani, twapenda sana amani.
Amani ni kama yai, Wakenya tulichungeni.
Tunaye bwana mudiri, jina lake Mutamani, huyu kwetu mashuhuri kusisitiza amani.
Kuja kwenu nyinyi ili hadi tuunge udugu baina yetu sisi na nyinyi, na hii ndio inayotakikana, watu wawe ni ndugu, watu washikamane, watu waelewane. Alhamdulillah, twashukuru kuona mabarobaro wingi hapa, vijana kama mimi wamekuja ndani ya msikiti. Hii inaonyesha kama mahali kama hapa kunao harakati. Inshallah Mwenyezi Mungu azidishe harakati, na mtu mkubwa anaolengwa kuharibika katika dunia ni barobaro. Sisi ndio tunatiwa hamasa, sisi ndio tunamalizwa, sisi ndio tuna ulimwengu wote unaletwa mbele yetu. Ulimwengu unaletwa kwa sababu ya nini? Ya kuharibiwa. Na tumeambiwa washababu shubatun min aljununi, kwa vulana ni katika kidogo crazy, una uwazimu wazimu kidogo, na waliofanya mambo mingi ni mabarobaro, na ndio waloleta Uislamu. Umeletwa na mabarobaro uvulana, na umeharibiwa na nani? Barobaro. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Mabarobaro ndio tuliletwa tukatengeza dunia, na utaona watu wote waliotengeza dunia walikuwa ni vijana wadogo, na walioharibu nao ni nani? Vijana wadogo. Sisi ndio tunaharibu. Wewe utapandishwa hamasa kesho, utapandishwa hamasa uambiwe kwa wewe bwana, usikubali bwana, wewe nenda ukafanye fujo. Sasa wewe ukifanya fujo, wale familia yako umeiweka wapi? Tuchukulie mfano nchi yetu ya Somalia. Hakuna nchi iliyokuwa mzuri. Mimi nimetembea Somalia, nimeenda kuanzia Jekoni, Utumisi, Sambuni, Oyama, Kismayu, Marka, Mogadishu, Barawa, Hamarweni, zote nimezitembea zote, ile Mogadishu zote tumetembea tembea zile. Tumetembea Somalia. Ilikuwa hakuna nchi yenye amani Yenye uzuri, yenye utajiri kama nchi yetu ya Somalia, si ndivyo? Sasa hii tunaihesabu ni nchi gani? Ndio nchi ambayo kwamba ni mbovu katika dunia. Kwa sababu ya nini? Ni watu wamepandishwa hamasa. Tuwe na akili vijana, tusitumiwe katika kuharibu, tutumiwe katika dini. Sisi tutoke katika ujahilia kwenye kuharibu, tuje katika kutengeneza. Kama naona vijana kuna vitabu wanasoma, hivi ndio inavyotakikana. Kama vijana wako ndani ya msikiti, hivi ndio inavyotakikana. Vijana turudi kumpenda Mtume, tuache kupenda mambo ya kilimwengu, mambo yenye kutuharibia. Hakuna kitu mahaba kitachotusaidia zaidi kama kumpenda nani? Mtume.
Kwetu sisi ni amiri imara, yuko kambini.
Amani ni kama yai, Wakenya tulichungeni.
Faua wetu mzuri wapendekeza mjini, amani waikariri imemganda moyoni.
Atupe mahaba na Mtume wetu, tena atupe mahaba na pambo. Mtume alikuwa akijipamba kionyesha kwamba yeye waishi vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomweka, na sisi tuishini kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuweka.
Na utupa tahadhari sisi wasomi wa dini.
Amani ni kama yai, Wakenya tulichungeni.
Nakoma bwana komanda, maneno umesikia. Sisi amani twapenda na vita twavichukia, ukabila twauponda, ugaidi twakataa.
Amani ni kama yai, Wakenya tulichungeni.
Shukran. Ni Simba Mkimya, sauti ya Ongera porini, ndio natokea mimi bwana.